Uhali gani mpendwa wa Mungu, mwana safari ya Injili East Africa, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo Mungu ameendelea kuiachilia katikati yetu. Hii ni safari ya Injili East Africa na mimi ni Godfrey Steven Bernardo. Naomba niseme neno fupi sana kwa dakika hizi chache sana mahali hapa. Ninao ujumbe mdogo ambao nataka nikushirikishe katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto 10:13. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto 10:13. Neno la Mungu tunaposoma katika waraka huu wa kwanza kwa Wakorinto 10:13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata acha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya. Anasema lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya. Kwa hiyo anayejizania ya kuwa amesimama na angalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya, haleluya. Kwa nini nafurahi ninaposoma hili neno? Unaona kama nafurahi fulani, nacheka. Najaribu kukuonyesha kitu ambacho Mungu anakimaanisha kwako kupitia neno hili. Yaani kuna watu ambao wanapopitia kwenye majaribu wanaona kama vile dunia imewaelemea, wanaona kama vile Mungu anawaona wao tu, kwamba anajiona yeye ndo anateseka kwenye lile jambo, kwamba kuna wengine wanakula tu bata. Kumbe hata huyo ambaye unamuona anakula bata wakati wewe ukiwa unakula msoto, kuna wakati na yeye pia alishakula msoto, na kama hajakula kuna wakati utafika na yeye atakula msoto wake. Na ndio maana anasema jaribu halije kupata wewe tu. Kwa nini ifike mahali ukate tamaa? Kwa nini ifike mahali ujipotezee matumaini, uvunjike moyo? Jaribu halije kupata wewe tu. Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa ni kawaida ya kila mwanadamu. Ila hebu asiji nisemeje, hebu iangalie vizuri aya moja tu, aya ya 13 kabla ifika ya 14, hiyo ya 13 tu. Anasema ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita uwezavyo. Kwa maana hii akiwa anamaanisha nini? Akiwa anamaanisha kumbe jaribu unalopitia Mungu analiona kwamba ni stahili yako, unaliweza, unalimudu, na ndio maana akaliachilia kwako. Hilo ndiyo saizi yako. Maana anasema hata acha ujaribiwe kupita uwezavyo. Ina maana kama kuna gumu ambalo unapitia nalo sasa hivi, Mungu anajua ili unalistahili kulipitia, ni nafasi yako tu, lakini anajua kwamba wapi mlango wako kutokea upo, na ndio maana anasema pamoja na lile jaribu atafanya mlango, kwamba ifike mahali utambue kwamba sawa, kuna magumu ambayo napitia, lakini mimi napaswa kuendelea tu kupiga goti kusema na Mungu, ili Mungu sasa anionyeshe ule mlango wa kutokea. Haleluya! Sasa kitu ambacho watu wengi wanakosea, wanafika mahali wanamkufuru hata Mungu. Mume wako amefariki, inafika mahali unalia mpaka unamkufuru Mungu, unaongea maneno ambayo mengine hata hayapo. Mungu, nimekosea nini? Mimi nina wewe hata acha ujaribiwe kupita uwezavyo. Ina maana kwa hilo Mungu ameona unalistahimili, una uwezo wa kulistahimili. Na ndio maana kuna wakati unakuta Ayubu anapoteza mali, anapoteza watoto, anapoteza vitu vingi, lakini bado hajapoteza imani yake kwa Mungu. Lile jaribu lilikuwa ni kubwa sana, lakini kwa Ayubu ilikuwa ni staili yake, alikuwa ana uwezo wa kulimudu. Maana Mungu anasema hataacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Kwamba jaribu la Ayubu lilikuwa ni kubwa sana, sawa, lakini Ayubu aliweza kulistahimili. Na ndio maana hata mke wake alipomwambia msaliti huyo Mungu ili ufe, akasema hapana, Mungu atabaki kuitwa Mungu. Maana yake Mungu aliachilia lile jaribu kwamba shetani aendelee kumjaribu, kwa sababu Mungu alijua kwa jaribu hili mwanangu Ayubu hawezi kunisaliti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jaribu halikuwapata ninyi tu, isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Ili muweze kustahimili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki cha tafakari fupi ya neno la Mungu jioni ya leo. Mungu akubariki sana. Mungu akujaze. Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu. Hii ni safari ya Injili East Africa, na mimi ni Godfrey Steven Bernado. Wacha tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno letu fupi hili la tafakari ya jioni kupitia safari hii ya Injili East Africa. Twende tukamtafakari Mungu kwa maombi yetu mafupi jioni ya leo. Baba, tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya wakati una majira haya, Bwana mfalme wa amani. Asante kwa neema yako na baraka yako Yesu Kristo uliye hai.
Asante kwa ajili ya wakati una majira haya, Mungu wa mbingu na nchi. Asante Mungu kwa neema yako na baraka yako. Asante kwa ajili ya members wote wa Safari ya Injili East Africa. Asante Mungu kwa ajili ya watu wako na wajali wako ambao wako ndani ya taifa hili la Tanzania na hata wale ambao wako katika mataifa mbalimbali. Jehova Mungu wa mbingu na nchi, nenda kawaguse mahali pale walipo, endelea kuachilia baraka juu yao, endelea kumimina faraja juu yao, endelea kuwaganga moyo waliovunjika moyo, endelea kuwaponya wanaougua, endelea kuachilia neema na uweza katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu yako na uweza wako, ninaachilia baraka yako Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega, wewe ni Mungu uliye mwanzo na mwisho, wewe ni niko ambaye niko. Ninaachilia uweza wako Jehova jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, nikinyamazisha kila roho za magonjwa, roho za mateso, roho za maumivu, roho za kukata tamaa kwa jina la Yesu Kristo, hazina mamlaka katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, asante kwa baraka yako, asante kwa neema yako. Tunaliinua jina lako Mungu uliye Alfa na Omega, wacha tulitukuze milele na milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Basi nikutakie wakati mwema mpendo wa Mungu mahali hapo ulipo. Mungu akubariki sana na nikutakie pia jioni njema. Mimi ni Godfrey Steven mwana wa Bernardo na hii ni Safari ya Injili East Africa. Mungu akubariki sana, niseme kwa heri.